Aliyekuambia wataki tena ubingwa amekudanganya. Simba bado wanauhitaji ubingwa kwa hali na mali, na bado ndoto za kwa bingwa bado zipo. Wanahitaji kushinda mechi zao zote zilizobaki na kuombea Yanga apoteze mchezo mmoja, lakini mbele yao kuna kizingiti cha Singida Black Stars. Kocha wa Simba anauona mchezo ni mwepesi kwake.
Yeah, good morning. Yeah, it is with great anticipation that we look forward to tomorrow's match.
Habari za asubuhi.
Very
Tunatazamia kwa hamu kubwa mechi ya kesho. Natarajia itakuwa ni mechi nzuri sana.
With
Timu zote mbili zipo kwenye kiwango kizuri.
a number of goals. They
Singida wameonyesha katika mechi zao nne zilizopita za ligi kwamba wana uwezo wa kufunga mabao mengi.
squad. Yeah, match. I think this season when we played them away was
Wanacheza vizuri sana, wamefundishwa vizuri na wana wachezaji binafsi wenye uwezo mkubwa sana ndani ya kikosi chao.
so I don't anything tomorrow.
Itakuwa ni mechi yenye changamoto kubwa. Msimu huu tulipocheza nao ugenini, kwa maoni yangu ilikuwa ni pengine mechi yetu ngumu zaidi.
Same all of us. We also isn't
Tulikuwa na bahati kupata bao la ushindi katika dakika za mwisho dhidi yao.
every game, but that's tomorrow.
Hivyo sitarajii chochote pungufu ya changamoto kubwa hiyo kesho.
Just
Lazima mechi itakuwa ngumu.
we can control result of
Lakini pamoja nayo yote, sisi pia timu tulionayo ipo kwenye kiwango kizuri sana. Ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuhakikisha tunashinda mechi iliyo mbele yetu, na hilo ndilo lengo letu kwa kesho, kuendelea kushinda mechi zetu za ligi.
we keep still get an opportunity. A massive week our tomorrow with the league match next week. So for us, players are on a high note.
Hicho ndicho tunachoweza kukidhibiti. Hatuwezi kudhibiti matokeo ya timu nyingine, ili mradi tuendelee kushinda, tuendelee kujipa nafasi, ingawa ni nafasi ndogo ya kuwania ubingwa wa ligi.
We match everybody playing for to
Hivyo ni wiki kubwa sana mbele yetu sisi Simba Sports Club, tukianza kesho na mechi ya ligi, kisha katikati ya wiki tuna mechi nyingine ya ligi na wiki inayofuata tuna fainali.
We play it's
Timu iko katikati ya hali nzuri sana, wachezaji wana hamu ya kumaliza msimu kwa kiwango cha juu.
we have our keep building
Tuna mechi kubwa ya ligi kesho na tunaitazamia, na kila mmoja uko tayari ana shauku ya kucheza mechi hiyo kubwa.
that we and players that are scoring, challenging
Kuhusu kucheza dhidi ya Singida, unaionaje mechi hiyo?
time. So
Nina uhakika Singida wanafahamu namna tunavyocheza Simba. Tuna misingi yetu tunayofuata, tuna utambulisho wetu katika timu ambayo tunaendelea kuujenga na kuufanyia kazi.
it's the team fix the is that
Kwa hiyo nina uhakika wanafahamu hatari tunaweza kuleta kama ambavyo sisi tunavyofahamu hatari wanaweza kutuletea sisi.
the game that's going to go out and win the game.
Wana baadhi ya wachezaji ambao wanafunga mabao na wanashindana kuwania nafasi kuwa mfungaji bora wa ligi ndani ya muda mfupi sana. Kwa upande wa mbinu, nafikiri itakuwa ni mechi ambayo timu itakayoweza kukabiliana vizuri zaidi na mbinu za mpinzani ndiyo itakayopata faida kubwa. Lakini mwisho wa siku, kama ilivyo kwenye mechi zote za mpira wa miguu, kwenye eneo la mwisho la uwanja, hasa eneo la ushambuliaji, timu itakayokuwa na umakini zaidi na kutumia nafasi itakazopata ndiyo itakayoibuka na ushindi. Itakuwa ni mechi ya katikati, lakini pia naamini timu zote mbili zitaingia uwanjani kutafuta ushindi.
So I think Kibabage, we all know the player that he is.
Natarajia itakuwa ni mechi ya kusisimua sana kwa mashabiki kuitazama.
He plays So yes, he did have a
Vipi kuhusu hali ya Kibabage? Hapana, nafikiri sote tunafahamu aina ya wachezaji ambaye Kibabage alivyo na nguvu kubwa anayotoa kwenye kila mechi.
so I do believe available.
Amecheza kwa moyo wake wote. Ndiyo, alipata maumivu kidogo ya misuli ya nyuma ya paja, lakini haikuchanika na kupata jeraha kubwa.
Maurice
Ni kutokana na juhudi kubwa alizoziweka kwenye mechi.
had a good
Kwa hiyo naamini atakuwa tayari kucheza.
space.
Nitapata udhibitisho wa mwisho mchana huu. Zaidi ya hapo, Morris ameonyesha kwamba amepona tatizo lake la majeraha, na Anicet Oura pia alipata dakika 45 nzuri akiwa nasi. Kwa sasa tupo kwenye hali nzuri upande wa majeruhi, wachezaji wote kwenye kikosi wako tayari.
Question like that. Give up.
Unaonaje kuhusu nafasi ya kuwa ubingwa? Je, mnaweza kukata tamaa?
Games, and but we will
Unawezaje hata kuuliza swali kama hilo?
matches
Kwa nini tukate tamaa? Kama nilivyosema, uwezo wa kushinda mechi zetu uko mikononi mwetu, na hicho ndicho tunachokifanya. Tunajitahidi kupata pointi 6 kwenye mechi mbili zijazo, alafu matokeo yatakavyokuwa ndivyo tutavojua nani anakuwa bingwa. Mwisho wa siku, jukumu letu ni kuendelea kushinda, na hicho ndicho tunachoweza kudhibiti na tutafanya hivyo.
yes, in Tanzania,
Ujumbe kwa mashabiki wa Simba ni upi? Ndiyo, mashabiki wa Simba ni wa kipekee sana.
have the team
Tangu nilipofika Tanzania nimeona mashabiki wenye mapenzi makubwa, wanaipenda timu yao na kuiunga mkono, wanakuja kwa maelfu kila wiki kutusapoti.
each and every week. Once again, come out force.
Kwa mara nyingine tena tunaomba wajitokeze kwa wingi kesho ili kutupa nguvu na hamasa ile ambayo mashabiki wa Simba hutupatia.
100%.
Kama ilivyo kawaida, siku zote tunatoa 100% kila tunapovaa nembo ya Simba Sports Club.
Play at
Tutapambana, tutaendelea kujitahidi kuwafanya mashabiki wetu wafurahi kupitia kiwango chetu cha uchezaji. Asanteni sana. Kocha wa Simba amemkaripia mwandishi wa habari kumuuliza, unawezaje kudhubutu kusema hivyo kwamba tutakata tamaa? Simba hajakata tamaa Kama mlijua amekata tamaa kwenye ubingwa, mnajidanganya. Simba anahitaji kwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jukumu ni lenu kushinda mechi zenu na yeye ashinde mechi zake. Aibu mtaona ninyi.